Lakini atende mabaya, atende dhambi. Mfano mzuri, shetani kwa Ayubu. Mungu anamruhusu shetani aende amtikise Ayubu, lakini anamwambia shetani, fanya unayofanya, yote utakayofanya, usiguse roho yake. Haleluya! Usiguse roho yake, uhai wake usiguse, kamtese unavyotaka. Sasa jaribu linalokuja kwako kwa kuruhusiwa na Mungu, baada ya lile jaribu kupita, unapata mafanikio makubwa sana. Haleluya! Lakini utapata hayo mafanikio makubwa kama utakubali kuvumilia katikati ya jaribu. Kama utakubali kuvumilia katikati ya jaribu. Usikimbie jaribu, pambana nalo mpaka mwisho. Mshirikishe Mungu. Haleluya. Mshirikishe Mungu akupe kibali. Yeye ndiye anayetupa kibali. Umetenda dhambi, usikimbie dhambi. Dawa ya dhambi ni kutubu dhambi. Ukiangalia kuna wakati unapita, marafiki zako wote wanakukimbia, waliokuwa wanakusaidia wanakukimbia, unabaki wewe. Sasa hapo ukimkosa Mungu ndio unajikuta umepotea kabisa. Ni wakati wako wa kubaki na Mungu. Ukiangalia kitabu cha Ayubu sehemu nyingi, wale marafiki wa Ayubu waliokuwa naye karibu walianza kumwambia Ayubu, umetenda dhambi. Yaani mtu wa Mungu huwezi kuugua magonjwa haya, umetenda dhambi. Kuna wakati Mungu anaruhusu hayo magonjwa mabaya yapite kwenye maisha yako ili wengine wapate darasa kupitia kwako. Utakapokuwa umebaki na huyo Mungu. Biblia inatuambia Ayubu alikuja kupata zaidi. Kumbuka Ayubu alikuwa na watoto 7 wa kiume na 1 wa kike. Sasa wale watoto wanakuja kufa siku moja. Siku moja wapo kwa ndugu yao kama walivyokuwa wanapenda kusherehekea, nyumba inawadondokea wote, pap, wanakufa. Haleluya. Nyumba inawadondokea wanakufa. Wakati huo huo mtu mmoja anabaki anakimbia, anamwambia Ayubu, Ayubu, nikwambie, watoto wako walikuwa pale wanasherehekea na mimi nilikuwepo pale, nyumba imedondoka, imewaangukia, wamekufa wote, mimi tu ndo nimebaki nikuletee taarifa. Ayubu yuko pale analia uchungu wa watoto wake kufa. Jamaa anakimbia anakuja, anamwambia, yani kule tulipokuwa tunachunga kule kondoo wako, maelfu maelfu wa kondoo wako, wamekuja watu wamechukua kondoo wako, wachungaji wako wote na wameuawa wote na kondoo wameenda wote, nimebaki mimi tu nikuletee taarifa. Ayubu bado analilia uchungu. Mwingine anakuja anamwambia, ngamia wako 7,000 wale wamechukuliwa na watu na waliokuwa wanawachunga wameuawa wote, nimebaki mimi tu nikuletee taarifa. Kama ni wewe uliyekaa kilegelege na wewe unachukua kamba juu ya mti, kwa heri. Lakini Ayubu alitafakari akasema, sikuja na kitu duniani, nilikuja nile uchi, nitarudi nile uchi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hilo neno ambalo unasikia kwenye mazishi alisema Ayubu. Na Ayubu alimaanisha nini? Haya yote mimi sikuja na kitu duniani. Ayubu anasema sikuja na kitu duniani, nilikuja nikiwa uchi na nitarudi hivyo hivyo. Sitazikwa na ng'ombe na mbuzi na ngamia na watoto. Kama Mungu alinipa na Mungu ameamua kuchukua, jina lake libarikiwe. Shetani anarudi kwa Mungu. Mungu bado anamwambia, umemuona mtumishi wangu huko Ayubu? Umepiga kila kitu na ng'ombe na mbuzi na takataka na hajanikana. Shetani anamwambia Mungu, hujaniruhusu nimpige vizuri yule jamaa. Yule jamaa ukiniruhusu nikatandika vizuri, mbona anakuacha tu? Nikimtandika na magonjwa yule anakuacha. Mungu anamwambia nenda tukampige, yani kapige unavyotaka, ila usiguse roho yake.
Shetani akaenda kumpiga Ayubu kwa majipu. Ayubu alikuwa anaumwa magonjwa ya hatari. Mke wake akaangalia, shetani akambonyeza mke wake kidogo. Kama akamwambia, wewe Ayubu, Mungu gani anakupiga hivi alafu bado unatukana ufe, tukana huyo Mungu. Mungu anakupigaje hivi alafu wewe bado uko naye tu, eti unamcha Mungu, unaumwa magonjwa haya, unamcha Mungu, una ni kama dunia ya leo. Ukiumwa kama Ayubu sasa hivi, hata theluthi ya Ayubu hajafika, mke wako yule mliyekuwa mnaenda naye kanisani atakukimbia, atakuacha hapo, pambane na hali yako. Hujawahi kuona wanawake amekaa na mume wake miaka mingi, amepata shida kidogo, hata kwenye ujauzito amepata shida, mume wake amemkimbia, amemtelekeza hapo. Mke wa Ayubu anamwambia Ayubu, mtukane Mungu ufe. Anaona bora hata Ayubu hapo. Maana kwanza anaona Ayubu yani mke wa Ayubu alikuwa sio kwamba anaona Ayubu anateseka, Ayubu anamtesa. Kuosha vidonda vya Ayubu ilimchosha. Sio kwamba alikuwa anamuonea Ayubu huruma, alichoka kuishi na mtu mwenye vipelepele. Kama unavyoweza kuchoka. Unaishi pale na mama mkwe anawakubeba, turudisha ndani, beba rudisha ndani. Kama mtoto wake hayupo, unamchukua, unamsukuma, dondosha chini, sukuma sukuma, peleka nje. Amekuchosha. Lakini imani ya Ayubu kwa Mungu, Ayubu alijua haya ninapita kwa kusudi, kuna kitu Mungu anataka ajidhihirishe. Haleluya. Ayubu akasimama akamwambia mke wake, unaongea kama moja ya wanawake wajinga. Ina maana tupate mema tu tusipatwe na mabaya. Haleluya. Ayubu alijua siri moja ya Mungu. Nataka uelewe hapo. Ayubu alijua siri moja ya Mungu kwamba Mungu anaruhusu tupite kwenye mema, lakini pia anaruhusu tupite kwenye mabaya ili ajitwalie utukufu. Wanatheolojia wanasema kwamba kitabu cha kwanza kwenye Biblia kuandikwa ni kitabu cha Ayubu. Sasa ndo kingekuwa kimewekwa pale kwenye Mwanzo. Ile unafungua tu Biblia tu chapu unakutana na mateso ya Ayubu. Unaamua kuachana tu na huyo Mungu, weka hicho kitabu pembeni, endelea na maisha mengine. Lakini Mungu anaruhusu tupite kwenye mema kwa kusudi. Anaruhusu tupite kwenye mabaya kwa kusudi. Kwa hiyo unapopita kwenye mabaya, uwe jasiri, ujue kwamba ninapita hapa kwa sababu Mungu ameniruhusu nipite hapa kwa kusudi. Haleluya. Usimwache Mungu, usirudi nyuma. Pita kwa kusudi. Biblia inatuambia baada ya pale Mungu kujidhihirisha kwa Ayubu, Ayubu alipata watoto wengine 7. Alipata ngamia wa maelfu ya mara mbili ya wale aliokuwa nao. Na Ayubu akaishi maisha mazuri kuliko yale aliyokuwa anaishi mwanzo. Aliishi kwa sababu alivumilia mateso ya siku ya pili na akaendelea kusimama na Mungu. Inawezekana wewe umekata tamaa kwenye maisha kulingana na mapito unayopitia, umekata tamaa, umechoka. Nataka nikutie moyo leo, nikwambie kwamba hii safari haijaisha mpaka iishe. Haleluya. Hii safari yupo Mungu. Aliyeanzisha ndiye atakayekamilisha. Unachopaswa kujua ni kwamba safari yetu ya wokovu, aliyeianzisha anaitwa Kristo. Na huyo huyo aliyeianzisha ndiye atakayekamilisha. Sisi hatuwezi kuikamilisha, wachawi hawawezi kukamilisha safari yako ya wokovu, wala waganga, wala baba yako, wala mume wako, wala kaka yako, wala dada yako. Aliyeanzisha safari ambaye ni Kristo ndiye atakayekamilisha hiyo safari. Bwana Yesu apewe sifa. Mruhusu atembee nawe kwenye safari yako. Mruhusu atawale kwenye mapito yako. Mwambie Baba, asante kwa sababu umeniruhusu nipite kwenye haya ili ujitwalie utukufu. Haleluya. Umeniruhusu nipite kwenye magumu haya, naamini unataka kujitwalia utukufu. Mpe nafasi Mungu ajitwalie utukufu kwenye maisha yako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa Mungu anaweza kutumia maovu kwa faida. Na ukitaka kujua Mungu anaweza kutumia maovu kwa faida, tuachane na wanadamu wengine, turudi kwa Yesu. Yesu hakutenda dhambi. Haleluya.
Amen.
Yesu alipigwa, alifanyiwa mambo mabaya maovu, lakini alifanyiwa yale Mungu alikuwa anaangalia tu hivi. Mungu ana roho ngumu. Haleluya. Mungu ana roho ngumu. Alikuwa anaangalia mateso ya Yesu. Hivi kama Yesu asingepigwa vile, asingeteswa vile, tungepata wapi wokovu leo? Sijui unanielewa? Ungepata wapi wokovu leo kama Yesu asingechapwa? Hivi kama Yuda asingemsaliti Yesu, tungepata wapi wokovu? Hapa ndipo ninakuja naangalia Yuda hakutenda dhambi. Aliumbwa kwa ajili ya hiyo kazi ili tuokoke. Yuda alienda akajinyonga. Na Biblia inatuambia alijinyonga, akatoka kwenye mti kule, akaanguka chini, tumbo likapasuka. Eneo lile likaitwa Akeldama, yani konde la damu. Lakini angalia kwenye Biblia, miaka 2000 kabla ya Yesu kuzaliwa, Yuda alishaandikiwa kwamba atajinyonga, atapokea vipande 30 vya hela, atamsaliti Yesu, atajinyonga, ataanguka chini, tumbo litapasuka na eneo litaitwa Akeldama, konde la damu. Kwa hiyo Yuda alikuwa anakamilisha tu ratiba za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umezaliwa kwa ajili ya nini duniani? Umewahi kujiuliza, hivi mimi duniani hapa nimezaliwa kwa ajili ya nini? Inawezekana umezaliwa ili uje uteseke, ili watu wajifunze kupitia mateso yako na ujui. Inawezekana umeletwa duniani ili uwe na mali nyingi na ufirisike, ili watu wajue kwamba kumbe Mungu anaweza kumshusha aliyekuwa juu na akarudi chini. Umeumba kwa ajili ya nini duniani? Umekuja duniani kwa ajili ya nini? Haleluya. Unajua hujaja kujaza nafasi ya mtu, umekuja kwenye nafasi yako. Hakuna mwanadamu aliyeletwa kujaza nafasi ya mtu. Yaani wewe, Mungu alikuumba mtu ambaye hajawahi kuwepo duniani. Hujaja kujaza nafasi ya mtu duniani huko. Umekuja kwenye nafasi yako. Je, umewahi kujiuliza umekuja kwa ajili ya nani? Kwa hiyo tabia ya Mungu sio kama tabia ya wanadamu. Mungu anaweza akaruhusu mabaya yakupate. Isipokuwa jambo ambalo unapaswa kujua ni kwamba Mungu hatendi dhambi. Lakini kila Mungu anachoruhusu, anaruhusu kwa sababu maalum kwenye maisha yako na maisha ya wengine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anaturuhusu tupite kwenye mambo magumu. Naweza nikakuuliza swali kama unaweza kunijibu. Pamoja na mapito ambayo wanadamu wanapitia, je, Mungu bado anawapenda wanadamu? Pamoja na kwamba anaruhusu wapite kwenye mateso, je, bado anawapenda? Haleluya. Bado anawapenda. Na ndio maana tunapita kwenye mateso na hatufi. Haleluya. Wanaokula vizuri kule wanakufa, wanaenda tu, lakini sisi wa mateso hatufi. Unaumwa pale mpaka akifa jirani, watu wanasema si angekufa tu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye anakufa aliyekuwa mzima, aliyekuwa anawasaidia wazazi wake, na yule mgonjwa yuko pale. Unakuta pale kwenye familia yenu umeanza kuumwa, umeshaumwa miaka 5, unabebwa, wakubeba, kutoa nje, kurudisha. Wanakufa watu wazima wazima na maisha yao na afya zao, watatu wanakuacha pale. Mwisho wa siku wewe mgonjwa unaonekana mchawi, mbona yeye hafi, wanakufa wengine tu. Mungu anataka kujidhihirisha kupitia wewe. Unaenda unapona. Kwa nini umepona? Mungu alitaka awaambie watu kwamba maamuzi ya nani kufa ni yake na sio ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Maamuzi ya nimchukue nani ni ya Mungu. Kwa hiyo hatupiti kwenye mateso ili tufe, tunapita kwenye mateso na mahangaiko ili Mungu ajitwalie utukufu. Haleluya. Kwa hata kama unapita kwenye changamoto kubwa kiasi gani, usimwache Mungu kwenye changamoto zako. Usimruhusu shetani akavuruga maisha yako. Endelea kusimama na Kristo. Mwambie Baba, hapa nimeshindwa, nivushe. Yeye tu ndiye anayeweza kukuvusha. Hakuna mwanadamu anayeweza kukuvusha. Haleluya. Hata kama utaenda kumlilia baba yako, mama yako, serikali, anayeweza kukuvusha ni Mungu tu, kama utasimama naye kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi, kwenye elimu, kwenye familia. Awezaye kukuinua ni Kristo, kama utakubali kusimama naye hata katikati ya magumu kiasi gani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kujua, maana ya maisha yetu ya leo, maana ya maisha yetu ya leo, tunapaswa kuwa na vitu vitatu kama Wakristo na kuyajua haya. Uyashike, uyajue. Vitu vingapi? Vitatu. Uyashike na uyajue. Jambo la kwanza ni tumaini katikati ya maumivu. Uwe na tumaini katikati ya maumivu. Tumaini katikati ya maumivu. Mungu anatenda kazi hata katikati ya mateso. Uwe na tumaini katikati ya maumivu. Haleluya. Tumaini katikati ya maumivu. Najua inawezekana unapita kwenye maumivu, unapita kwenye mahangaiko. Inawezekana umelala njaa hata siku mbili tatu. Uwe na tumaini katikati ya maumivu. Jumapili nafikiri, sijui ilikuwa Jumapili ile, nilitoa mfano wa ushuhuda wa Martha. Haleluya. Sijui kama Martha alipataga kabisa bali nitoa ushuhuda nilitoa mfano wa ushuhuda wa Martha. Huo ushuhuda huwa naupenda sana. Labda Martha ajuagi tu. Napenda ushuhuda wa Martha. Ushuhuda wa mama yake. Jinsi alivyokuwa anaweza akatenga sufuria pale la maji na hawana unga. Na akasema Mungu ataleta, na Mungu akaleta na wakala. Ina maana gani? Alikuwa na tumaini katikati ya mateso. Haleluya. Tumaini katikati ya mateso. Ili ushinde vita vya kiroho, lazima uwe na tumaini katikati ya mateso. Haleluya. Lazima uwe na tumaini katikati ya magumu. Hata kama machozi yanamwagika, katikati ya hayo machozi yawe ni machozi yenye tumaini. Haleluya. Kama unalia, lia kwa matumaini. Mlilie Mungu hata kuwalilia wanadamu. Lia kilio chenye matumaini ndani yake. Haleluya. Omboleza maombolezo yenye matumaini ndani yake. Usilie kama mtu asiye na matumaini. Kule kwetu msiba ukitokea, unaweza ukasikia mtu analia, anamtuma, anamwagiza marehemu. Haleluya. Marehemu anapewa mambo mengi ya kwenda kufikisha kule anakoenda. Kamsalimie babu, kamwambie babu hivi, kamfanyie, yani anatumwa kwa waliotangulia kufa. Anaagizwa. Yawezekana baba yako alishakufa, mama yako alikufa, mjomba alikufa, shangazi alikufa, sasa amekufa mtoto wako. Kwa unamwagiza akamsalimie babu, akamwambie hivi, akamwambie mjomba hivi, sisi huku tulibaki hivi. Analia kilio ambacho hakina matumaini. Jana analia kama yeye hataenda, hata kuja kwenda huko. Anaambia mpaka aende akamshikie na yeye ploti ya kwenda, kama vile huko tunaenda kujenga nyumba za mabati. Fanya kila kitu kwa matumaini. Katikati ya machungu yako, Katikati ya machozi yako, katikati ya mateso yako na maombolezo yako, uwe na matumaini. Haleluya. Uwe na matumaini kwa haya yanapita. Ninapita hapa kwa muda tu, nitavuka. Haleluya. Leo ninalala njaa, lakini kesho sitalala njaa tena. Leo ninaumwa, lakini kesho sitaumwa tena. Leo ninadharaulika, lakini kesho sitadharaulika tena. Leo sina nyumba ya kuishi, lakini kesho nitakuwa na nyumba yangu ya kuishi.
Amen.
Haleluya. Leo nimepanga, kesho watapanga kwangu. Uwe na matumaini kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo naenda kuwalilia watu wanipe hela hata 500, kesho watakuja kukopa kwangu. Uwe na matumaini kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katikati ya machozi yako uwe na matumaini. Katikati ya dharau, inawezekana leo watu wanakudharau, wanakuona wa kawaida tu. Unajua inafika wakati ukienda hata kwenye kikao cha ndugu, ukinyosha mkono wanakwambia weka tu, tumeshajua ulikuwa unataka kusema nini. Haleluya.
Amen.
Yaani wakiitwa pale, umeenda pale, yani mume wako akija msibani kwenu au kwenye sherehe pale kwenu, ahesabiki kama na yeye yumo. Anafananishwa na mwananzengo tu wa kawaida pale. Wote hata kama wanachanga 500 500, wewe ushakatolewa hata kwenye yani wewe unaonekana hata wa 100, yani wewe ni wa 50 50 kwenye 500 huko uwezi. Uwe na matumaini katikati ya hayo. Haleluya.
Amen.
Mwambie Yesu, leo unadharaulika, naamini kwa sababu niko na wewe, kesho nitakuwa na heshima yangu pia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaniheshimisha kwa sababu wewe ndiye unayeweza kuniheshimisha. Wewe ndiye unayewainua watu kwenda juu. Wewe ndiye unayewashusha waliojiinua. Haleluya. Katikati ya mateso, katikati ya machungu na machozi, uwe na matumaini. Hilo ni jambo la kwanza. Tembea na hilo, litakusaidia. Haleluya. Jambo la pili ambalo tembea nalo pia, nimekuambia kuna mambo matatu unapaswa kutembea nayo. Jambo la pili, imani linayoamini nje ya hali. Imani inayoamini nje ya hali. Yaani uwe na imani inayoamini nje ya mapito yako. Amen. Nje ya maisha yako ya leo. Yaani amini ndani ya maisha yako, amini nje. Ina maana gani? Uwe na imani kubwa kuliko kawaida. Ukiona magari pale, amini kwamba na mimi haya nayamiliki. Mbona haya naweza kuyamiliki tu haya? Haleluya. Unapita mjini pale unaona magorofa, mbona hili la kwangu hili naweza kumiliki tu hili. Kwani hao waliomiliki si wana miguu miwili tu kama mimi? Mbona hili namiliki hili? Sasa usije ukaona unapita unaona mume wa mtu anachomekea ukaanza kusema mbona huyu mume naweza kumiliki. Ah, sio ya hivyo. Haleluya. Ona na mke wa mtu ukiona vyaelea vimeundwa, kuna mtu amemuunda mpaka anaelea. Ukiona mdada wa watu amependeza kule, kuna mtu anamhudumia. Sasa usije ukawa mke wa mtu au mume wa mtu, unaona umepita mke wa mtu amependeza, kusema mbona wewe unaweza kumiliki, unaanza kuwa na imani nje ya hali. Imani yako iwe katika Kristo Yesu, lakini uwe na imani kubwa kwenye katikati ya changamoto, uwe na imani kubwa, uwe na tumaini, usichoke, usikate tamaa, usivunjike moyo. Mwite Yesu katika kila hali unayopitia. Kwa hiyo uwe na imani nje ya hali zote unazopitia. Haleluya.
Amen.
Yaani ukiumwa kichwa unamwambia shetani, umeleta kidogo, haya maumivu tu hayatoshi, ongeza tena. Haleluya.
Amen.
Unasikia tumbo linaona, wewe shetani umeleta haka, kaongeze tena, weka, leta na kichwa kiume na miguu. Unataka kumwonyesha shetani una Yesu. Si unaanza tu kusikia tumbo linafanya vururu, unaanza kulia naumwa, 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 unazunguka huko, unaanza kulala, naumwa mume wangu, naumwa huko nyumbani. Wewe ni mzembe.
Mwambie shetani, umeleta maumivu ya kichwa tumbo upande wa kulia, leta na kushoto. Akileta kushoto, mwambie haitoshi, leta kichwa. Kichwa tu inauma, mwambie leta na mgongo. Alete mpaka viungo vyote vinaisha, bado unamdai tu, anaamua tu kuondoka na magonjwa yake. Imani yako imemshinda. Jenga imani iliyositirika, uwe na imani imara. Haleluya. Hata wakuambie nini, waambie ndio, lakini mimi nabaki na Kristo. Najua haya ni mapito tu. Ndio umesema, mnaniona mimi ni masikini, ndio mimi ni masikini, lakini mimi ni tajiri kwa Yesu Kristo. Haleluya. Maana fedha na dhahabu ni mali za Baba yangu. Mimi nimeokoka, huyo ni baba yangu, mimi ni mwana. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Kwa kama mimi ni